Kwenye mazingira ya kikazi ama kibiashara, kama mtu ametambulishwa kwako kama Abdul, ama Godson, ama Mwajuma na kadhalika, hata kama ukaona kuna wenzie labda wako naye kwenye ngazi moja ya uongozi pale ofisini, ama ni mteja kule kwenye kampuni yao, wanamuita jina lake kwa kifupi. Kwa mfano, labda yule Abdul unaona kwenye kampuni yao wanamuita Duli, ama Godson wanamuita Godi. Wewe tafadhali endelea kumuita jina lake katika namna rasmi. Kwa nini? Ukiendelea kumuita Abdul badala ya kumuita Duli, utaonyesha kwamba umefahamu mahusiano yenu yanaongozwa na miongozo na miiko ya kikazi, na hivyo basi hautaivuka miiko hiyo mpaka pale yeye mwenyewe atakapokwambia tafadhali unaweza ukaniita Duli, ama la, kama urafiki wenu, kumradhi, kama mahusiano yenu ya kikazi yakakua hadi kufikia level ya urafiki na uka